Wa timu ya El Hilal Florent Ibenge akizungumza namna vile jinsi ambavyo na wao wamejiandaa kuelekea game ya kesho dhidi ya timu ile ya Yanga. Utazungumza hapa Dr. Ramadhani Kokoto, pengine kwa mara ya mwisho Al Hilal katika udimba la kwa Mkapa kwenye mechi ya kimashindano dhidi ya Yanga, uwanja uliwabeba, kwani kutoka sare ya kufungana goli 1-1 tena kwenye hatua ya mtoano, unaweza ukazungumza kwamba ni ushindi. Kama unakumbuka, walitoka sare ya kufungana goli 1-1 kabla ya Yanga kwenda kupoteza kule. Huu ni wakati mwingine ambao Yanga wanakwenda kukutana na timu hii, wako na kocha mpya ambao ndo game yake ya kwanza anakwenda kucheza kimashindano baada ya Gamondi Mekal kuweza kufungashiwa virago. Tunaweza tukazungumza ni game ya namna gani ambayo tunaweza tukaishuhudia kesho baina ya timu hizi mbili, hasa tukiangalia kwa Yanga kocha ni mpya, lakini kwa El Hilal utakuja kuona kwamba kocha ana muda, licha kwamba utazungumza kule kwao kwenye masuala ya mambo ya ligi na nini, sio kama kwa huku kwetu Tanzania.
Of course kama ulivyosema kwamba Al Hilal Omdurman ni mechi ambayo kwa timu zote mbili kwa maana na dhidi ya Yanga si mara ya kwanza wanakutana kwa maana ya kwenye michuano hii ya CAF Champions League, mara ya mwisho walikutana kwenye hatua za awali.
Yes.
Sasa hivi wanaenda kukutana kwenye makundi, na kipindi hicho mwaka 2022 ambacho tunakizungumzia, Yanga walikuwa wanatafuta tiketi kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi sana, tangu mwaka 1998 kufanikiwa kutinga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Makundi.
Sasa ilikuwa ukipima Yanga dhidi ya Al Ahly ya Al Hilal kipindi kile, Al Hilal bado unaona walikuwa best sana kwa sababu kwanza walikuwa na hali ya utulivu kwenye nchi yao, lakini pia ilikuwa ni klabu ambayo kwa asilimia kubwa kwenye viwango vile vya CAF walikuwa viwango vya juu sana, kwa maana kwa ubora au quality ambayo walikuwa nao kipindi kile. Lakini pia ukiangalia ni timu ambayo ilikuwa ni tishio kwa sababu walikuwa wanasajili quality players kutoka katika kila maeneo kutoka katika bara la Afrika. Ingawa mpaka sasa hivi wameweza kumaintain hilo jambo, lakini bado mwisho wa siku unaweza kusema kwamba wanaingia katika hichi kipindi ambapo kuna mabadiliko makubwa. Wanakutana ikiwa Young Africans, unaozungumzia Yanga ambayo imeshafuzu katika hatua ya makundi. Tunakumbuka kwanza walifika kombe la shirikisho, walifika katika fainali yes, na Al Hilal, yes.
Walifika fainali, ndo msimu ule ambao walitolewa sasa nao El Hilal wakafika fainali. Yes.
Alafu unakuja mara ya pili kwa sasa tunachokizungumzia ni kwamba Yanga msimu uliopita walifika hatua robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo na pia ni timu ambayo ukiangalia kwa sasa kwa mabadiliko ambayo wameyafanya, revolution kubwa ambayo wamefanya, mapinduzi makubwa ya kimpira, maana yake Al Hilal wanaenda kukutana na Yanga tofauti ambao walikutana mwaka 2022. Sasa ni mechi aina gani? Ni mechi ambayo si mechi nyepesi kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza ni kwa upande wa Al Hilal. Al Hilal ambao wanaenda katika hii mechi, kumbuka Al Hilal ni kama walikuwa ni wakimbizi, kumbuka nchi yao na vita.
Naam.
Wamekuwa muda mwingi sana wakiwa, yes, mpaka huku ndani.
Waliwahi mpaka hadi kuomba kucheza ligi huku.
Wameanzia Libya, wakatoka Libya, wakaja sasa hivi tuko, of course tunazungumzia kwa Mauritius, pia walikuja hapa Dar es Salaam kwa kipindi, yes.
Kutumia kama uwanja wa nyumbani.
Sasa hivi tunaona wakiwa Mauritania na wanacheza ligi na wakiwa wanaongoza msimamo wa ligi kule. Maana yake ni kwamba Al Hilal ina fitness nzuri. Ukiangalia nyota wao wengi wameweza kuwa maintain. Mmoja wapo ni Mohamed Abdel Rahman yule ambaye aliwafunga Yanga nje ndani.
Yeah. Nje ndani.
Mmoja wa wachezaji ambao hata msimu huu amekuwa na msimu bora sana. Katika michezo minne ya hatua za awali, katika michezo minne ambayo amecheza amefunga magoli matatu. Kwa hiyo bado ukiangalia fomu yake iko bora sana. Lakini pia ukiangalia kuna mtu kama Serge Poku, tuliona mechi ya kirafiki dhidi ya Yanga hapa walikuja kucheza dhidi ya Simba, Al Hilal walikuja kucheza hapa. Tuliona namna ambavyo walionyesha ushindani mkubwa katika ule mchezo. Sasa hivi tunazungumzia Al Hilal wakiwa katika ligi. Momentum yao ya uchezaji itakuwa imeongezeka kwa asilimia kubwa kwa sababu wao katika eneo la kimashindano. Ndio kitu ambacho kinapelekea mechi ya kesho kuwa mechi ngumu sana. Lakini kwa upande wa Young Africans, kitu ambacho kimepelekea pia hii mechi kuiona ni ngumu au watu wengi kuitazama kwa jicho jingine ni kwa sababu ya kocha ambaye alikuwepo awali na kikosi na alianza msimu na kikosi cha Young Africans, namzungumzia Miguel Gamondi, hayupo, yuko Sead Ramovic ambaye wengi kesho ndio mechi ya kwanza watakuwa wanamwangalia kwa sababu ni kocha ambaye anakuja kutoka TS Galaxy akiwa ukitazama rekodi zake watu wengi hawajaridhishwa nazo hasa kwa msimu huu kwa namna ambavyo alianzisha, kwa sababu huyu amekaa misimu mitatu katika klabu ya TS Galaxy. Wanasema msimu ambao alikuwa na matokeo bora ni msimu ulio wa 23 24 ndio alikuwa na msimu bora Akiwa na TS Galaxy, kwa sababu ni msimu ambao alimaliza katika nafasi ya sita katika ligi ya South Africa. Sasa maana yake ni kwamba ukija msimu huu pia rekodi hazijambeba sana, michezo sita, unaona namna ambavyo amekusanya alama mbili pekee. Kwa hiyo unaona kwa asilimia kubwa watu wengi wanaona kwamba ni mechi ambayo watakuwa wakimwangalia pia mwalimu, je, atakuja na kitu gani katika mchezo wa kesho. Ingawa yeye binafsi wakati anazungumza alisema kwamba hapatakuwa na mabadiliko makubwa sana ya kimbinu kuelekea katika huu mchezo na hatakuwa na kitu kipya sana kwa asilimia kubwa kwa sababu ya muda ambao amekaa na kikosi, which ni sawa kwa mwalimu yote, lakini kuna zile small details kwenye mchezo ambazo mwalimu atakuwa anazistili kwa wachezaji kwa lengo la kupata matokeo. Sasa ni vitu ambavyo watu wengi kesho watakuwa na wanautazama huko. Ni mechi ambayo kwangu binafsi kwa rekodi ya Yanga kwa siku za karibuni katika dimba la Mkapa wamekuwa na matokeo bora sana na ni timu ambayo imejipambanua kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo unaona ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu kwa namna ambavyo Al Hilal wana michezo ya kimashindano sasa hivi na wapo kwenye competitive area era, lakini pia Young Africans ambao kwenye ligi mechi mbili mfululizo hawajafanya vizuri. Kesho tunategemea wa bounce back kurejea katika ubora wao ili kuweza kupata matokeo dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwangu binafsi ukiniambia bado naiona Young Africans ni favorite kuelekea katika mchezo. Mbali na kwamba huenda wakawakosa baadhi ya nyota wakiwemo kama kina Khalid Aucho katika hii mechi, lakini bado unaona ni timu ambayo kwa siku za karibuni wameweza au wamejua namna ya kucheza katika ligi ya mabingwa, kwamba sometimes huhitaji kucheza mpira mzuri, sometimes unahitaji kupata matokeo bora. Na hata ukimsikia kocha wa Young Africans Ramovic wakati anazungumza anasema kinachoangaliwa katika mechi ya kesho ni matokeo, na yeye binafsi akizungumza ameenda mbali, amesema kwamba katika kikosi chake hakuna superstar, kila mchezaji ina maana ni star, na kila mchezaji ambaye atapewa nafasi kesho kuna namna ambavyo atajaribu kuprove kitu kwa mwalimu ili kuendelea kupata nafasi.
Ni star.
Kwa hiyo nadhani ni moja ya vitu ambavyo vitaongoza katika mchezo wa kesho na Yanga kuweza kufanikiwa kupata at least matokeo bora.
Na tukiwatazama kwa upande wa timu ya Yanga katika michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara ambao walipata kucheza, walipoteza, wanapoteza dhidi ya timu ya Azam, wanapoteza pia vile vile dhidi ya timu ile ya Tabora. Tena moja kati ya mchezo ambao ulikuwa unaona kabisa Yanga kama vile hawapo yani. Pengine kupoteza michezo ile miwili kwa upande wa timu ya Yanga kwenye upande wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka sasa hivi tunawashuhudia wako katika nafasi ya pili, yale walikuwa wako pointi 5 mbele dhidi ya mtu ambaye alikuwa anamfuata. Mchezo wa kesho unaweza ukawa chachu kwa upande wa wachezaji ambao watakaoweza kupata nafasi ili kuweza kuona kwamba ni jinsi gani wanarudisha pengine furaha kwa upande wa mashabiki wa Yanga, lakini pia walimu kuleta pia imani zaidi kwa upande wa mwalimu, kwa sababu mwalimu still bado ni mpya. Walikuwa wanazungumza sana kwamba bana, haiwezekaniki Yanga akafukuza mwalimu ikiwa bado kuna mechi ambazo ni za kimataifa na Yanga wana matarajio yao huko kwamba si tu kufika pengine katika hatua ya robo fainali, basi kwenda kufika hata mbali zaidi. Mechi ya kesho inaweza ikarudisha pengine morali zaidi kwa upande wa wachezaji wao wenyewe, alkadhalika vile vile kwa upande wa mashabiki na viongozi.
Of course ni mechi muhimu na ni mechi ambayo kama alivyozungumza wanatakiwa ku bounce back. Umeelewa? Kwa sababu unajua sasa hivi ukitazama mashabiki kama wameingiwa na uoga, umeelewa, kwa asilimia kubwa sana.
Naam.
Hata management nayo imeingia uoga kwa kiasi kubwa sana kwa maana ya matokeo ambayo yamepatikana.
Uoga.
Lakini pia mbali na hicho, ukiangalia Yanga unaenda mbali zaidi ya hapo, kwa sababu Yanga ukiangalia moja ya changamoto kubwa ambao wanakabiliana nayo sasa hivi ni ile wanasema ufungaji. Wamekuwa ile free scoring haipo kwenye timu kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimewatia shaka sana ukilinganisha na msimu uliopita. Umeelewa? Free scoring yao ilikuwa nzuri sana kwenye ufungaji. Sasa msimu huu hawana ile. Kwa maana yake ni kwamba hii imekuwa kama imeingia wasiwasi kwa asilimia kubwa. Ni moja eneo au kocha Ramovic anatakiwa kulialert kuelekea katika mechi ya kesho, kuona namna ambavyo ameweza kukabiliana nalo hiyo situation kwa siku za karibuni. Ukizungumzia kurudi kwenye winning ways ni kitu muhimu sana, na ndio maana ni mechi ambayo kwangu binafsi naitazama intensity yake itakuwa kubwa sana kwa sababu ya wachezaji watajituma kwa asilimia kubwa wakijua fika kwamba nini ambacho wanatakiwa kukifanya. Kwanza mojawapo ni kurudisha imani kwa mashabiki, lakini pia kwa watu kwa ujumla na kutoa taarifa kwenye bara la Afrika kwamba bado Yanga ya msimu uliopita bado ipo katika ule ubora. Kwa Al Hilal wanakuja kipindi ambacho Yanga ukiangalia kwa asilimia kubwa wanatakiwa kupeleka statement nyingi sana kwa upande wao ili kuona namna ambavyo wanapeleka tishio kubwa ambalo lilipeleka kwa msimu uliopita na misimu mingine. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi moja ya timu ambayo inaogopeka katika bara la Afrika, ukizungumzia vilabu mbalimbali ambavyo leo hii ukizungumzia Young Africans Unaizungumzia kwenye engo nyingine tofauti sana ya ubora. Leo hii Mamelodi Sundowns, Al Ahly watapokuja katika ardhi ya Tanzania wanajua quality ya Yanga ambao wanayo kwa sababu walionyesha msimu uliopita. Sio, umeelewa? Sasa maana yake ni kwamba wamepeleka statement kubwa sana katika bara la Afrika. Kwa matokeo ya siku za karibuni ni kama wamewatishia watu wengi sana kuona namna ambavyo Yanga watarejea katika ule ubora wao. Sasa kesho ni mechi ambayo kwa kila mchezaji anapaswa kupeleka hiyo statement, kwa maana cha kwanza ni kwamba kila mchezaji kesho ambaye atakuwa anapewa nafasi na mwalimu Ramovic atajaribu kuonyesha kitu, kwa sababu mwalimu ni kama anaanza upya, umeelewa?
Naam.
Katika eneo la wachezaji anaweza asibadilike sana katika eneo la uchezaji wa kitimu, lakini katika eneo la upangaji wa kikosi tukaona akiwapa wachezaji wengine nafasi, kwa sababu kuna kitu ambacho amekiona labda wamekifanya ndani ya mazoezi. Kwa maana yake ni kwamba atajaribu kuona namna ambavyo atawatumia kutokana na namna ambavyo ameona katika eneo la training area. Kwa hiyo mchezaji ambaye anapewa nafasi anaona ndio sehemu sahihi ya mimi kuonyesha kile kilichokuwa bora, kwa sababu ukiangalia moja eneo ambalo limekuwa na ushindani mkubwa wa kinamba ni upande wa Young Africans.
Naam.
Pamoja pamekuwa kidogo kuna gap kati ya wachezaji ambao wanaanza mara kwa mara na baadhi ya nyota wengine, lakini eneo ambalo ukiangalia wana kikosi kikubwa kipana ambacho kina, ukiangalia individual quality ya mchezaji mmoja mmoja, kuna kitu ambacho wanakupa. Sasa maana yake ni kwamba kesho mchezaji anapopewa nafasi anaona ni eneo la turning point yangu kuona namna ambavyo nitaweza kupata nafasi kwa kocha wangu. Kwa mimi nadhani ni mechi ambayo binafsi naiona Yanga wanaenda katika miji hiyo moja kupeleka taarifa, ndio maana tutaona mechi hii itakuwa ngumu kwa upande wa Al Hilal, lakini eneo la pili kwa uwepo wa mwalimu mpya, maanake hii pia itawamotivate wachezaji tu wenyewe ukiachana na mbinu za mwalimu kuona namna ambavyo wanajitoa ili kuona namna ambavyo wanatengeneza imani kwa mwalimu.
Naam. Wanakwenda kupata ushindi, yes.
Yes.
Ni mechi ambayo Yanga wameamua kuipa jina la kuwa ni mtoko wa Prince Dube. Prince Dube toka amesajiliwa kwa upande wa Yanga alipata kufunga funga kwenye baadhi ya michezo, lakini kwenye ligi kuu unapata kumuona Prince Dube bado hajaweza kupata kufunga, na wenyewe wameamua kuwa ni mtoko kwamba ni Prince Dube Day, si ndio hivyo? Na Florent Ibenge amewataja baadhi ya wachezaji ambao anawahofia pia, na Prince Dube ni miongoni mwa wachezaji ambao amewataja. Tumeshuhudia Yanga kwa siku za hivi karibuni wakiwa wakiingia kwenye michezo hii huwa wanakuwa wanaingia zile days zinakuwa wana dedicate kwa sasa kwa upande wa wachezaji wetu. Tushashuhudia Baka, Aziz Ki tulishuhudia watu wakatembea na funguo. Sasa hivi ni Prince Dube Day. Unadhani pengine huu unaweza ukawa ni mwanzo sasa mwingine mzuri kwa upande wa Prince Dube kufanya vizuri zaidi, japo kwenye kimataifa naamini yuko ana goli alipata kufunga kama sikosea na CBE kule kwenye upande wa mtoano kule.
Yes.
Yeah. Tumalizie na hiyo kwa upande wa Prince Dube pengine maana ni miongoni mwa striker ambaye tunaweza tukazungumza sasa kwamba ni anategemea kwa upande wa timu ya Yanga, lakini kuna wakati unafika kama upo kwenye kibanda umizo unaangalia mpira mashabiki wanaweza kusema bana mwalimu amtoe Dube bana muingize labda Mzize, bana mwalimu amtoe labda muingize Musona, na Musona anachanganya watu, utashangaa huko wafunge kule kwenye upande wa taifa wanatupia tu, watu wanapata kigugumizi.
Yes. Yeah. Anatupia.
Huyu jamaa vipi huyu?
Wanapata kigugumizi. Mi nadhani kwa issue ya Prince Dube ni kwamba unajua hizi ni issue za kibiashara, umeelewa?
Naam.
Na mi nakumbuka kocha wa Young Africans aliyopita Miguel Gamondi aliwahi kuzungumza, ingawa baadaye kama waliifanya, mi nakumbuka wakati Yanga wanakuja na hii program ya kuweza kuwapa majina ya wachezaji mpaka waje kumpa kocha kama unakumbuka kwenye hizi mechi, maana yake ni kwamba ni mechi ambazo Miguel Gamondi yeye hakuwa anaona impact yake ya moja kwa moja, which ni sawa kwa sababu kibiashara inaleta motivation nje ya mchezo kuwapa hamasa zaidi mashabiki kujitokeza, kutengeneza fedha, kwa sababu unajua hizi hamasa ambazo zinadala nje of the pitch, maana yake ni eneo la kibiashara, ni eneo ambalo klabu inajaribu kutengeneza kwanza kuwaita watu ili kutengeneza fedha, source of income, kwa sababu unajua match days ni source of income, ni chanzo cha mapato ndani ya klabu. Kwa maana yake ni kwamba unapotengeneza slogan kama hizi, lengo ni kuwavuta mashabiki kuja kujitokeza kwa wingi na nyewe muweze kuingiza fedha, si umeelewa? Lakini sio kuingiza fedha tu, pia eneo la pili tunazungumzia shabiki ni mchezaji wa 12 ndani ya uwanja, ana uwezo wa kuja pia kushangilia kwa asilimia kubwa sana, ingawa kwa Miguel Gamondi yeye mara nyingi alikuwa hachukulii katika hilo eneo, anaona kwa asilimia kubwa sana bado mpira ulikuwa unachezwa nje, kwa sababu aliona hizi situation za kuwapa wachezaji hizi game, maana yake ni kwamba mnatengeneza madaraja kwa asilimia kubwa sana. Lakini kwenye ukiangalia kwa kuanzia Yanga waanze kuja na hizi slogan, kuna namna ambavyo pia wachezaji wameweza kujua kwamba ni mechi ni slogan ambazo zimekuja Zimekuwa pia zina uwezo wa kwenda kunyanyua paka wachezaji ndani ya uwanja, kwa sababu yes,
Wachezaji wenyewe. Kwa mfano kama Prince Dube ni miongoni mwa watu ambao sasa hivi anasemwa sana hajafunga goli hata moja.
yes, mm,
Nadhani kwamba akiwa anapewa dei kama hiyo, labda itamuongeza tena hata yeye mwenyewe morale ya kuweza kufanya jambo.
yes, yes, yes kabisa. Kwa mfano kama unakumbuka issue ya Pacome Zouzoua, unaona namna ambavyo issue ilitangazwa ni ya Pacome Zouzoua, si umeelewa?
Naam. Na aliperform CR Belouizdad hatari.
Na aliperform sana, lakini pia ukiangalia hata wachezaji wenzao ndani ya uwanja wengine walipaka zile bleach zile ambazo, si umeelewa?
Kabisa, nakumbuka.
Kwa hiyo unaona zilikuwa zinawavutia hata wachezaji wenyewe, kwa maana yake yes, kwa maana yake unaona ni vitu ambavyo viliinstill kutoka kwa issue ilikuwa ya kibiashara, lakini kumbe imeenda paka ndani ya uwanja.
Kwamba kuna upendo ambao upo ya uwanja.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeonekana kwa siku za karibuni ni kama vimeleta faida ndani na nje na ndani na nje ya uwanja. Sasa nadhani kesho kwa Prince Dube nadhani ni kitu ambacho pia kinaweza kama motivate zaidi kuona namna ambavyo anarejea, kwa sababu unajua sometimes hawa wachezaji wanaweza kuwa si kwamba ubora wao umepungua, sio kwamba Dube ubora labda umepungua.
Naam.
Sometimes mchezaji anapokuwa amepewa matarajio makubwa sana kwenye aidha na timu, mashabiki, sometimes anashindwa kuishi katika yale matarajio, si umeelewa? Anakuwa yuko nervous kwenye mechi na mwisho wa siku inaweza kumpelekea kutokufanya vizuri. Sasa nadhani eneo ambalo kwa mtu kama Prince Dube si kwamba ni mchezaji mbaya sana kwenye uchezaji, ni mchezaji ambaye aidha anahitaji muda au kuona namna ambavyo anaweza kwenda na hype ya mashabiki wa Yanga, kwa sababu ukimwangalia Dube alipokuwa mwanzo awali alikuwa Azam, si ndio?
Naam, naam.
Azam sio eneo ambalo lina pressure kubwa sana kutoka nje ya uwanja, umeelewa?
Ya uwanja. Naam.
Kwa maana ya mashabiki, kwa sababu unapocheza ndani ya vilabu, unajua tofauti ya kucheza vilabu ambavyo havina mashabiki wengi na vyenye mashabiki wengi, kuna vitu viwili tofauti. Unapocheza kwenye eneo la timu yenye mashabiki wengi, pressure kwanza inakuwa kubwa kwa asilimia kubwa.
Kubwa.
Target ya msimu ambao Dube alikuwa amenunuliwa ni kwa sababu ya kufunga, kwa sababu kumbuka msimu uliopita Yanga walikuwa hawana Mayele.
Naam.
Moja ya vitu ambavyo walikuwa wanaamini kwamba vilikuwa vimeadimika ndani ya kikosi ni magoli, kumpata namba 9 ambaye ana uwezo wa kufunga kama alivyokuwa Fiston Kalala Mayele. Sasa maana yake msimu uliopita, ndio maana unamuona kocha Miguel Gamondi alijaribu kutengeneza kikosi ambacho alispread magoli, yani aliyasambaza magoli, kila mtu alikuwa anafunga kwenye kikosi cha msimu uliopita kwa upande wa Young Africans. Lakini msimu huu timu imemsajili mshambuliaji ambao walikuwa wanaamini kwamba ni mtu kwa pase anaweza akatupa asilimia kubwa au idadi kubwa ya mabao.
Naam.
Sasa anakuja Prince Dube ambaye ukiangalia kwa ile pressure ambayo ameikuta pale ya kudeliver kile ambacho mashabiki wanataka kukiona, viongozi, wachezaji wenzake, benchi la ufundi, maana yake inakuwa iko tofauti na yeye alivyokuwa amepokea.
Tofauti.
Kwa maana yake inamfanya kutokuwa na utulivu kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo ni eneo ambalo nadhani kwa kumpa siku kama hii ni kuendelea kumtuliza, kuona namna ambavyo anarejea kwenye ile quality na kupata kile ambacho Yanga walikuwa wanakihitaji kutoka kwake. Kwa hiyo nadhani eneo ambalo kwangu mimi nategemea kuona kesho ikawa ni turning point nzuri kwa Dube baada ya hichi ambacho kimetokea, kwa sababu ya siku kama hizi ambazo wenzake wamepewa, tumeona namna ambavyo waliperform katika michezo iliyopita na kile ambacho waliweza kudeliver katika mchezo husika. Kwa hiyo tusubirie kuona labda huenda kesho hichi kikachochea mashabiki kujitokeza, lakini pia kwa asilimia kubwa kikampa Dube utayari wa yeye kuona namna ambavyo anaweza kufanya vizuri zaidi na kurejea kwenye ile scoring yake ambayo tulikuwa mara kwa mara tunamuona.